Ya kwamba utahangaika vile imekuwapo. Ninatabiri mwezi wa tatu ya kwamba wewe si wa kuhangaika tena. Ninatabiri mwezi wa tatu ya kwamba utainuka kwa kasi isiyo ya kawaida. Hebu nitabiri juu ya mtu leo ya kwamba utang'ang'ana tena. Every spirit ambayo imekuwa ikifanya kazi juu yako, tunatangaza inashindwa na unapewa kibali tena. Mungu anainua watu wakuinue tena. Mungu anayepea watu nafasi ya kupea nafasi. Nimekuja nitabiri ya kwamba huu mwezi wa tatu macho yako yafunguke yakazione baraka. Maandiko anasema mbele yako nimeweka mlango ulio wazi, mlango wa kazi, mlango wa biashara, mlango wa huduma. Ninakuombea mwezi huu ya kwamba hutang'ang'ana. Ninakuombea mwezi huu ya kwamba aibu haitakupata. My son and my daughter, pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema sasa. Watakuja watu kutoka mbali in the mighty name of Jesus, na wanakuja kukutafuta wewe. Yani watu wanakuja wakisema kuna kazi yako mahali. Wanaoamini wapokee sasa, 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 wanaoamini wapokee neema, wanaoamini wapokee mafuta, wanaoamini waende kiwango kipya, wanaoamini waende level mpya, wanaoamini wapate kazi. Ninatabiri siku ya leo, any spirit ambayo imekuja kurudisha nyuma mwezi huu wa tatu haitakurudisha nyuma. Kuna watu wako chini ya sauti hii, wengine watafunga siku 3, wengine watafunga siku 5, wengine watafunga siku 7, wakisema ninaomba kwa sababu ya mwezi wangu huu wa tatu neema mpya ikuachiliwe. Ninatabiri leo, anything ambayo imekushikilia ikakuachilie mwezi wa tatu. Ninaona watu wanaopokea neema, tayari neema imeshaachiliwa. Watu wanapokea mafuta kwa sababu ya mwezi wa tatu. Ni nani ninazungumza naye? Roho Bwana mloketi huyo ninaongea naye. Roho Bwana mloketi huyo ambaye unataka atembee na hii neema. Wanaanza kuwa located, wanaanza kuwa located, wanaanza kuwa located. Hiyo nguvu ya Bwana ndio hiyo inatembea, hiyo nguvu ya Bwana ndio hiyo inatembea, hiyo nguvu ya Bwana ndio hiyo inatembea. Ukiwa umeketi kwenye kiti chako, huo upako ndio huo unatembea, huo upako ndio huo unatembea, huo upako ndio huo unatembea. Wewe hautahangaika, my brother, my sister, wewe hautahangaika ukiwa kwa hii kanisa, hata wewe unayenifuatilia kwenye mitandao, ninatangaza neema ndio hiyo inaachiliwa, ninatangaza neema ndio hiyo inaachiliwa. Watoto wako hata struggle, ni kweli walikuja half term, wanaporudi watakuwa vichwa na sio mkia, wanaporudi watapita mitihani yao, wanaporudi hawatajua vile school fees imelipwa. Ninakuombea my brother, ninakuombea my sister, hii neema ambayo ninatembea nayo ukatembee naye kila mahali. Hii neema ambayo ninatembea nayo ukaende naye kila pande, in the mighty name of Jesus. Kama kuna mtu anaamini, angeweka mikono yake juu na angesema napokea hii neema ya mwezi wa tatu, hii neema ya mwezi wa tatu. Ni nani atasema napokea hii neema ya mwezi wa tatu? Ingekuwa mimi ni wewe, ningesimama kwa miguu yangu na kusema napokea neema na kuanza kutamka napokea, maana neema ya mwezi wa tatu isiyo ya kawaida tena. Watu milango zinafunguka pale.
Watu wanapata kibali, watu wanapata kibali, watu wanapata kibali, kibali cha kufanya huduma, kibali cha kuomba, kibali cha kupata kazi. My brother and my sister, neema hii iko juu yako. Ni nani anaweza omba dakika 2, dakika 3, anaweza mwita Bwana akasema, napokea neema hii hapa, itanifungulia milango ya katika mwezi wa tatu. Ninasema utapenya katika mwezi wa tatu. Nasema utapata kazi na sio tu kibarua katika mwezi wa tatu. Baba atasababisha watu watakuletea pesa katika mwezi wa tatu. Baba atasababisha watu watakubariki katika mwezi wa tatu. Ninatabiri mwezi wa tatu, wewe sio kwenda kwenye mahospitali, wewe hautalazwa mwezi wa tatu. Kuna mtu aliniambia wasipoua mwezi wa 12 wanaua mwezi wa tatu. Hebu nitabiri kwako ya kwamba utakufa bali utaishi, hautatolewa kama kafara. Ninasema wewe utaishi. In the name of Jesus, baraka zako zinaachiliwa. Mpaka mtu mmoja anaelewa, mikono angeweka juu, angeomba rapoza katayanda. In the mighty name of Jesus Christ, yale mafuta yaliyo juu yangu yanaanza kufanya kazi juu ya mtu, yanaanza kubadilisha maisha mtu. Hii madhabahu iliyowekwa hapa, ni nani anaweza kimbia kwa hii madhabahu akaiweka sadaka yake hapo, akasema najiunganisha na hii neema, baadaye akapiga magoti hapo akatamka maneno kwa sababu ya mwezi wa tatu? Ni nani huyu anaweza fanya hivyo? Si angekimbia kwenye madhabahu haraka, hajapiga magoti, hajatamka maneno, hajatamka maneno. Maandiko anasema ya kwamba msiwashe moto bure kwenye madhabahu, lakini yule anaweza kuwasha moto akiwa na sadaka yake, anaiweka kwenye madhabahu, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Vile unaweka sadaka yako hapo na kuyashika madhabahu na kutamka kwenye madhabahu, anga ya mtu inafunguliwa. Mwezi wa tatu penye, mwezi wa tatu uende mbali, mwezi wa tatu ufanikiwe, mwezi wa tatu na kuombea, hakuna kupoteza pesa katika mahospitali. Nasema mwezi wa tatu hautapoteza ndoa yako. Nasema mwezi wa tatu hautapoteza kazi yako. Nasema mwezi wa tatu raposhakatayanda reteketerianda. Ni nani anaweza kimbia kwenye madhabahu anapodrop sadaka yake hapo na kupiga magoti na kuongea, anene maneno kadha bin wa kadha, aseme kwa sababu ya mwezi wa tatu rasilimali zangu, pesa yangu leo ninaifungulisha, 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 ninaifungulisha. Usikubali kukaa kule nyuma, kimbia kwenye madhabahu. Katika hii madhabahu itanena kwako mwezi wote wa tatu. Hii madhabahu itanena kwako mwezi wa tatu, in the mighty name of Jesus. Nasema mwezi wa tatu hii madhabahu ikanene kwako in the mighty name of Jesus. Mwezi wa tatu kibali cha Mungu kitakuwa juu yako in the mighty name of Jesus. Mbingu itafunguka, mbingu itafunguka, chana nayo, mbingu itafunguka in the mighty name of Jesus. Rapashakatalabaganga. Jesus, Jesus, Jesus. Sijui kama unaelewa napokuambia shika madhabahu hii na uanze kuomba, piga magoti hapo na uanze kuomba. Sijui kuna mtu ananielewa. Ungekuwa umeshafika kwenye madhabahu na ukaibandika sadaka yako na ukasema inene kwa niaba yangu, inene kwa Maisha yangu rapoza kataya yamkini ndio ulipatia nayo, lakini unapojiunganisha na ibada leo ya tarehe 1, ninatangaza ya kwamba anga ya mtu ndio hiyo inafunguliwa, maisha mtu ndio hiyo inafunguliwa, watoto wa mtu ndio hao wanafunguliwa, historia ya mtu ndio hiyo inafunguliwa. Leo nataka ujiombee ukiwa kwenye hiyo madhabahu. Leo nataka ujiombee ukiwa umeshikilia hiyo madhabahu. Leo nataka ujiombee, utamke maneno kuhusiana na watoto wako, kuhusiana na familia yako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na boma yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ngome iliyokushikilia, kila pepo iliyokushikilia, kila mizimu iliyokushikilia, ninatangaza ya kwamba haina mamlaka, haina uwezo katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kila roho ambayo imesema utaifanikiwa, leo tunaiharibu, leo tunaivunja, leo tunaisambaratisha. Tunatangaza ya kwamba haina mamlaka juu yako. In the mighty name of Jesus. Prayer, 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 prayer. Nani ataomba? Nani atamwita Bwana? Nani atamwita Bwana? Anasema niite nami nitaitika, nami nitatenda mambo makubwa, nami nitatenda mambo ya ajabu. Kuna mambo Mungu anatenda tunapomaliza ibada ya leo. Kuna vitu Mungu anatenda tunapomaliza ibada ya leo. Kuna mambo Jehova anatenda katika anga yako. Ninaona Bwana akitenda jambo jipya, Bwana akitenda jambo jipya maishani mwako akatende, maishani mwako akatende. Vile unavyoomba ndivyo inatimia, vile unavyoomba ndivyo inatimia. Watoto wako, mume wako, vile unaomba ndivyo inatimia. In the mighty name of Jesus Christ. Roho iliyokushikilia si leo tunatangaza na kusema haina mamlaka tena juu yako, haina uwezo tena juu yako. Kila ngome iliyokushikilia tunaisambaratisha, tunaivunja, tunaifutilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Baba, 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 anga ya mtu ikafunguliwe leo, anga ya mtu ikafunguliwe leo, anga ya mtu ikafunguliwe leo,